Mbali na hayo, Baraza la Taifa la Makanisa humu nchini pamoja na jamii zimeungana na shirika la World Vision kuwalinda watoto wanaokabiliwa na hatari katika jamii. Mpango huo utatekelezwa katika kaunti 38, utasaidia kuwakinga watoto kutokana na athari za janga la COVID-19 pamoja na madhara mengine.
Shirika la World Vision humu nchini limetia saini mkataba wa maelewano na Baraza la Taifa la Makanisa humu nchini pamoja na jamii. Mkataba huo utakaotekelezwa katika kaunti 38 uko tayari kushughulikia haki za watoto walio kwenye hatari, hasa katika maeneo ambayo ni magumu kufikiwa.
We want to see collaboration at the community, chiefs and religious leaders. Once the two institutions are collaborating, we then move to collaboration with other stakeholders. If that collaboration is very strong, then now we move to strengthening community institutions. We have Nyumba Kumi as an example, community policing, boards of management of schools, parents association.
Washikadau wakisisitiza kuwa athari za janga la COVID-19 pamoja na mahusiano yasiyofaa na pia mazingira yamehatarisha watoto zaidi, ndiposa kuna haja ya kuchukua hatua mahususi.
COVID-19 has actually exacerbated the situation. We've had high teenage pregnancies when schools were closed. We are seeing cases of defilement of children on the rise. So this partnership is focusing on ensuring that the rights of children in this country are protected.
A multi-pronged approach instituted on the enhancement of economic support to families, provision of high-quality education and protection of children, capacity building for caregivers and parents, and enactment of child-friendly laws is a prerequisite for child protection.
Walielezea kuangaziwa kwa mbinu kadhaa zinazoibuka za dhulma dhidi ya watoto zikiwemo kucheza kamari, michezo ya video na dhulma za kimtandao na haja ya kutatuliwa ipasavyo. Nancy Okware, Kurunzi Mashinani.